Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa. Na nasema hivyo kama Mluhya, sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue. Hakuna siku.
Harambee! Osoro, umesikia?
Bwana, tulikula tu tear gas mzuri. Unajua saa ingine mkiona kichwa yangu ni mbaya, ni ile tear gas. Pia Matiang'i alinikulisha. So, tukiingia kwa hiyo room, lazima tuambiane ukweli. Tuseme ulinikosea hapa, lakini tear gas ya Matiang'i haishindi uchungu ambaye William Ruto ameleta katika taifa letu. So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe.
Tumezunguka haki.
Osoro, ukituambia stadium zile zinajengwa, tunakuambia wale vijana wa Gen Z ambao waliabductiwa na mpaka leo hatujui wako wapi. Ukihesabu hiyo pesa yako ambayo unasema unakuja kugawa hawa wananchi, tunahesabu pesa ambazo William Ruto ameiba. Kwa hivyo hamutatutisha bwana.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Mbona nimeona Osoro hapa? Osoro kwani ni mheshimiwa ama si mheshimiwa? Ameshindwa kupanda hapa.
Kuna wakati
Mbona ameshindwa kupanda hapa?
Anakuja.
Ameshindwa hajashindwa? Watu wa Kisii one term si one term.
Wow. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii mambo si rahisi hapa.
It is better to die of debt than to die of poverty, because you are dying anyway.
Viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bwana. We are also human beings. Which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu. Na ground ndio itasema. You have to pick.
Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other.
Yes!
Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023. Lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, alafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza?
You get it? If you don't get it, forget about it.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Because Richard, as you hear him called Omoima, wacha niseme tu, Omoima, I've seen you have got so many kids around here. Omoima, wako na wamama pia. Lakini mwenye ulianza nayo life when I was a young girl in Asumbi and you were in Kisii Boys, those days was yours truly Ruth Odinga.
Lazima tupange kuibandua hii serikali. Jana wamepandisha bei ya mafuta.
Oh my God.
Walituambia vita kule nje haviwezi pandisha bei ya mafuta hapa Kenya. Nini kilibadilika kutoka wakati Uhuru alikuwa rais na wakati Ruto ako rais? Sisi wote tutasimama pamoja kwa ujumbe mmoja, Kwamba William 2027 tafadhali enda nyumbani, mambo ni one. Osoro unakujua utamtetea na kuombea mema.
Wenzangu Mheshimiwa Sifuna na mwenzangu Waheshimiwa Babu, tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluhya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue.
The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more.